Ugonjwa wa kutokomaa kwa akili maarufu kama autism huathiri uwezo wa kuwasiliana na waathiriwa. Wadau mbalimbali wakiwemo walimu, wazazi walijumuika jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwenye kituo cha Julius Nyerere kwa kongamano la kutoa uhamasisho kuhusu ugonjwa huo. Mkurugenzi wa sera na miradi maalum wa shirika la Autism Light wa Maratu Shege aliongoza wajumbe kutoka kaunti ya Nyandarua hapa nchini Kenya kwenye kongamano hilo, huku akizishauri familia zenye watoto walio na ugonjwa huo kutodharau uwezo wao wa kufanikiwa maishani.
It is very important to give autistic children the same right the other one. Hawezi kujitetea, they cannot defend themselves, they cannot fight for themselves. We as a parents, we as a nation, we are the one to make sure. A country is measured by how they protect and deal with the needy people. More so, autistic children need more help than any other person in this world because there is an opportunity for them to become great. There is an opportunity for them to become wealthy, creative, and change the world. And we have seen in many other countries that most of the rich people in the world, they are autistic. We know all of them. So it is very crucial and important that we give them free, effective, accessible education.
Huku Wakenya kwenye sehemu mbalimbali.